Pato la taifa. Nini nafasi ya kuhakikisha kwamba balozi mnampa dondoo za kutembea nazo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kuhakikisha kwamba hata mipakani sasa wanaona Tanzania ni sehemu ya kimbilio kwa ajili ya kuja kuitangaza Tanzania akishirikiana na wasanii kama Marioo? Hiyo ni mosi. Pili, kwa Marioo, kwanza mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Ituba kwa nini imekuwa Ituba? Lakini kumekuwa na kampuni nyingi sana ambazo zinakuja nchini Tanzania, hatukuoni huko, lakini kwa nini Ituba Taifa?
Okay.
Okay, nashukuru ndugu yangu, swali zuri. Kwa nini Ituba? Ni kwa sababu ni bahati nasibu ya taifa. Unajua mimi nipo kwa ajili ya taifa na kuliwakilisha taifa ndani na nje na sehemu zote za dunia. Inabidi watu wajue kuhusu Tanzania na vivutio ambavyo tuko navyo na sekta zote ambazo zina support jamii. Kwa hiyo zimekuja kampuni nyingi kwa kweli, lakini Ituba tumeweza kukubaliana hili kitu kwa sababu wanafanya kitu cha kitaifa na kwa ajili ya jamii. Na mimi sasa hivi niko kwenye wakati wa kurudisha. Unajua wananchi wamenisupport sana, wamesupport sana kipaji changu na muziki wangu, nimetoka mbali. So mimi nafurahi kufanya nao kazi, na kimsingi amini, cheza, ushinde. Na nikisema bahati nasibu ya taifa, naomba wote mnisaidie kusema inakuja. Bahati nasibu ya taifa, bahati nasibu ya taifa. Amini, cheza, ushinde. Malizia ushinde. Amini, cheza, ushinde. Nashukuru.
Yeah, ndugu mwandishi, kwenye swali lako dondoo za kumpa Marioo zitakuwepo, na ndio maana tulisema tulimchagua Marioo kwa sababu ya ubunifu wake. Kwa hiyo kwenye hizi siku za karibuni na zinazoendelea, as part ya kampeni zetu za marketing, utaona ubunifu mwingi sana na itafikia kote kwa jamii yote, ili kuweza kutangaza huu ujumbe na kuweza kumake sure kwamba kila mtu anafahamu bahati nasibu ya taifa ni nini. Lakini pia tunategemea support yenu kubwa, waandishi wa habari na media zote, kuweza kulibeba hili jambo kama la kitaifa na kusaidia kuweza kufikisha huo ujumbe kwa wananchi kwa ujumla. Asante.
Yeah, naitwa Mr. Momen kutoka Bongo 24. Kwenye ile albamu yako ya The Godson, wimbo wa kwanza Alhamdulillah, unasema chapati na maharage ndo zimeleta doo. I hope so, hii ni miongoni mwa doo ambao umeizungumzia ba. Wanahabari nchi nzima tuko hapa, tungependa kutambua ni tarakimu ngapi zilizomshawishi Marioo akatia wino kwenye hizi karatasi za jambo hili.
Of course ni swali ambalo nilikuwa nimelitarajia na nilikuwa natarajia kwamba ingekuwa la kwanza au la pili kama ambavyo limekuja. Lakini kimsingi hii itaenda kukaa ndani kati ya Ituba na Bad Nation, Ituba na Marioo. Nisingependa kuweka wazi kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu, lakini kimsingi chapati na maharage imeleta doo. Amini, cheza, ushinde. Bahati nasibu ya taifa inakuja. Au kuna vile una chochote cha kuongezea?
Ya, nafikiri kujazia kwenye alichokisema Marioo, sababu kwa nini itabaki kati ya Bad Nation au Marioo na Ituba, moja ya vipengele vya mkataba vinataka sehemu kama hizi nyeti iwe ni usiri kati ya pande mbili. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sahihi kuambia waandishi wa habari, lakini isiwe sahihi kimkataba. Kwa hiyo tunaomba hapo mtuvumilie kwa hilo tu. Yeah.
Yeah, kama unavyojua mwandishi, alama yetu yenyewe kwanza ni ya mshiko. Yeah, kwa obvious na Marioo kwa ukubwa wake na influence aliyokuwa nao kama msanii, definitely ni makubaliano mazuri, lakini pia ni kwa sababu anakuja kubeba jambo kubwa. Kwa hiyo you should know kwamba it is something good, something good. Asante.
Nadhani kuna swali pale pia. Kuna swali hapa. Mike inaweza kaenda straight pale. Tumalizie maswali mawili ya mwisho.
Poa, mi naitwa Goodluck natoka EFM. Nitaka tu nifahamu kwanza Marioo ikiwa kama kioo cha entertainment. Investment hii ambayo wamewekeza watu wa Bahati Nasibu, Inaenda kuleta impact gani kwa tasnia ya muziki wa Tanzania? Hilo la kwanza. Lakini la pili, mnapopata investment kama hizi, zinatoa ishara gani kwa nyinyi kuweza kupiga hatua kimuziki, hasa tukizingatiwa Tanzania kwa mwaka huu inaenda kuwa host wa tuzo kubwa za muziki ambazo zitafanyika Februari hii? Lakini pia kwa Ithuba, mguu wa kwanza mmeingia kwa entertainment, kwa kuanza na wasanii. Sasa investment ile, nakumbuka wakati mnaingia sokoni mlitaja vipaumbele na maeneo ambayo mtakwenda kufanya kazi. Kwenye hii career ya entertainment ambako mmeingia, mmetenga kiasi gani? Of course umeshindwa kutajia namba za ambazo mmesema hiyo ni confidential. Investment yenu kwa sekta ya entertainment kwa Tanzania mmetenga percent ngapi ili kuhakikisha mnainua hii tasnia ya burudani?
Sawa. Asante sana mwandishi. Basically kwenye mchango wa Ithuba kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla, cha kwanza kabisa inabidi ujue huu mchezo wa bahati nasibu unakuwa unasimamiwa na Gaming Board ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye michango kwa jamii na taifa ipo kabisa kwenye kanuni na taratibu, na nadhani hata kwenye mapato ambayo tunakusanya 50% yanaenda serikalini. Na kwenye kanuni zile inasema kwamba michango mikubwa inaenda kwenye BMT, Baraza la Michezo Tanzania, ambapo sasa kipaumbele vyao ni kwenye kusapoti timu za mipira, michezo mbalimbali na kukuza sanaa ya michezo. Lakini kwa Ithuba kama Ithuba, kama unavyojua tumeingia na tuko sokoni. Kwa hiyo definitely tuna support entertainment industry sana kwanza kwa leo tu kupartner na Balozi Marioo ambaye ataweza kufikisha ujumbe kwa Tanzania kwamba amini, cheza ushinde. Lakini huko mbeleni pia lazima utaona Ithuba na Bahati Nasibu ya taifa ikiwa mbele kwenye kusupport sanaa, sasa kwenye mziki pia kupitia balozi wetu Marioo. Asante.
Sawa. Naitwa King B kutoka Bingo TV. Kwanza nikupongeze sana Marioo. Wakati unatangaza presi, kutokana na matukio ambayo yanaendelea sasa hivi watu wakajua labda unaoa au unavisha pete man. Kumbe Ithuba. Anyways, umetoka mtaani sasa hivi bila shaka kila mtu anajua Marioo amejipata.
Yeah.
Ni namna gani Ithuba utaenda kuwagusa waliko kitaa, kwa sababu wale wengi wanaamini inatakiwa wakutane na bahati kama hizi, waamini, wacheze, alafu waweze kushinda, walau wajipate kama Marioo.
Sasa okay, hiyo ndo kwanza ndo engo kubwa iliyonivutia zaidi kusaini mkataba na Ithuba, kwa sababu naona moja kwa moja naenda kukutana na mtaa na watu wangu wa mtaani. Imani yangu inaniambia kwamba mtaa unanidai, maana nimetoka huko na umeweza kunipush kunisogeza mpaka hapa nilipo. Nilichokuwa nakiamini ni kwamba huu mchezo wa bahati nasibu na kila mmoja anaweza kucheza, mama ntilie, boda boda, mtu yeyote mwenye uwezo wote anaweza kucheza hii game. Kwa hivyo kwa sababu ya bahati nasibu, sidhani kama unaweza kukosa bahati yako kwa siku zote hizo ambazo utakuwa unacheza. Kwa hiyo niliamini moja kwa moja naenda kuugusa mtaa na naenda kusupport mtaa. That's why nimeweza kukubali huu mchongo. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwepo hapa na najivunia kusaini hii deal.
Ni wazi Marioo kwenye A-list ya wasanii sasa hivi pale yupo anafanya vizuri, na show za Marioo anafanya sio chini ya milioni 50.
No.
Bila shaka Ithuba wameweka zaidi ya milioni hizo 50.
Of course.
Ndio hapana?
Unataka kwenda wapi sha? Eh? Kimsingi nafurahi kusaini hii deal, na kilichonivutia chengine zaidi ni kwamba wanasema kwamba ilikuwepo zamani, lakini sasa hivi imekuja na misingi mingine, nguvu nyingine, na kuhakikisha kwamba tunaenda kusupport jamii. Kwa hiyo najivunia mimi kuwa kama msanii wa kwanza kuwa balozi kwenye hii kitu tunaenda kubwa tunaenda kuifanya. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Tunasema bahati nasibu ya taifa inakuja, amini, cheza ushinde.
Sawa, mimi naitwa Esco kutoka Simulizi na Sauti SNS. Nataka niongezee kwa Mamen na Kimbi.
Nafikiri maswali yao walikuwa wanatamani kujua labda umeingia mkataba wa kiasi gani. Mimi nafahamu kwa mfano kwenye soka wachezaji wako na thamani. Labda leo ukimuulizia Saliba sokoni watakwambia ni paundi milioni 200 ili uweze kumpata. Sawa, usituambie sisi labda umelipwa kiasi gani kwenye mkataba wako, lakini thamani, value ya Marioo sokoni ukimtaka itaanza kiasi gani na kuendelea. La kwanza. La pili, nikupongeze, nimeona wakati unakuja pale chini uko na ndinga mpya, inaonekana pengine pia pesa ambayo imeingia hapa ndio imevuta ile gari. Kwa mashabiki zako labda ambao hawajui magari, ile gari ni aina gani na pengine ni kiasi gani cha fedha ambacho umevuta? La mwisho kabisa kuongezea pia kwa King B hapo, wakati unaposti ulisema na sisi yetu inakuja, watu wengi walihisi ni harusi, na ukipitia 90% ya watu ambao wamecomment pale wakiitamani sana harusi yako na Paula. Umeenda kwenye harusi ya JUX juzi pale, umesherehekea nao pamoja. Tuitegemee lini hilo? Labda watu wanatamani sana. Inakuja na yenyewe na ni lini?
Okay, na sisi yetu inakuja ni hii bahati nasibu ya taifa. Hii ni ya kwetu sisi watu wa hali ya chini, wa katikati, wa juu, ni ya kwetu. That's why ya kwetu inakuja. Mambo mengi sana nitapenda niyazungumzie nje ya hapa, kwa sababu lengo watu wanatakiwa kujua kwamba wanachotakiwa kukifanya ni kuamini tu, alafu na kucheza ili waweze kushinda hii bahati nasibu ya taifa. Kuhusu gari, of course nimenunua gari mpya, nashukuru. Na yenyewe nikipata muda mzuri nitaizungumzia baadaye, lakini kwa haraka haraka mkitaka kupata taarifa zaidi kuhusu hilo gari, kuna mtu anaitwa Magari Mtaani, tafuteni atawapa taarifa nzuri kuhusu hilo gari. Lakini nafurahi kushirikiana na Ithuba kwenye bahati nasibu ya taifa, na nashukuru kwamba ameweza kujitokeza kwa wingi ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Bahati nasibu ya taifa inakuja, amini, cheza ushinde.